Naitwa Mkami Beatrice, ni mratibu wa mradi wa kuwezesha vijana wajasiriamali Mafia ujulikanao kama Divent. Mradi huu ulianzishwa mwezi Septemba mwaka 2021 na hoteli ya Shungimbili au Thanda Island na unafadhiliwa na Thanda Tanzania Limited chini ya usimamizi wa hoteli ya Thanda Island. Mradi huu lengo lake kubwa ni kusaidia vijana mawazo ya kibiashara kwa kuwapa elimu inayohusiana na biashara na ujasiriamali kwa nadharia na vitendo. Tumekuwa tukifundisha vitu mbalimbali au masomo mbalimbali, mfano nadharia ya ujasiriamali kwa ujumla ambayo inajumuisha sifa za mjasiriamali na kwa nini uitwe mjasiriamali, maana halisi ya biashara na hatua za uanzishaji biashara, na kufundisha namna ya kuendeleza zile biashara kwa kuwaeleza wanufaika kwa nini biashara nyingi zinakufa na njia mbalimbali za kupata mitaji. Mwitikio wa vijana mpaka sasa kuanzia 2021 mpaka 2022 tuna jumla ya wanufaika wanaozidi 250 ambao kwa awamu ya kwanza tulifanya na vijana 105 ambao walienda 2021 mpaka 2023. 2024 kwa sasa tuna jumla ya wanufaika wasiopungua 157. Mafanikio ya mradi wetu mpaka sasa kuanzia kipindi tulichoanza 2021 mpaka 2024, kwanza kabisa baadhi ya wanufaika wameweza kupata elimu na kujianzishia biashara zao kutoka kwenye kile kipato anzia walichokuwa nacho, kwa sababu lengo la mradi sio kutengeneza jamii tegemezi, bali kutengeneza jamii ambayo inaweza kuanza hatua ya kwanza kwa kile ambacho anacho ndani. Sana sana tunasisitiza vijana kuweka akiba na kujiunga kwenye vikundi vya kuweka na kukopa, na ili kurahisisha wao kuwa na mitaji ya kuanzisha biashara. Mradi umeweza kutoa vifaa mbalimbali, kwa mfano vifaa vya kilimo, vifaa vya ufugaji nyuki ambavyo ni mizinga. Mradi umeweza kutoa vifaa mbalimbali vya kuhifadhi samaki, mfano mafriza. Umeweza kutoa vifaa vya kuhifadhi mazingira, madustbin haya, ili kuweza kuwasaidia vijana kuweza kuendesha vile vipato ambavyo tayari wameanza na kupanua mitaji yao. Kwa mradi huu hautoi elimu pekee, bali pia unawezesha wajasiriamali kupata vifaa au mitaji ya kuweza kuendeleza zile biashara ambazo tayari wameshazianzisha.
Naitwa Kibabu Ramadhani Mwinyi, ni kijana ambaye anapatikana Kilindoni Mafia, na nashukuru sana kwa kushiriki kwenye semina hii, kwenye project hii ya Divent 2024. Na kama kijana kwa kweli nimegundua mambo mengi, kwa sababu kabla ya kupata kushiriki katika fursa hii nimegundua kwamba kuna fursa za ujasiriamali, kuna fursa za mipango ya biashara, namna leo unaweza ukapanga biashara yako ikawa. Kwa hiyo kushiriki wangu mimi katika hii nanilio project kwa kweli nashukuru sana. Kwa kweli nashukuru halmashauri, nashukuru viongozi wote ambao wamewezesha mpaka hii project kukamilika na sisi kama vijana kuhusishwa.
Kwa majina naitwa Aisha Ahmad Masudi, ni miongoni mwa vijana ambao wameshiriki haya mafunzo. Na kwa upande wangu mimi, mwanzo wakati nafanya biashara, kiukweli tulikuwa tunafanya biashara, tunafanya na mambo yetu mengine kwenye faida za biashara zetu, lakini tulikuwa hatuweki kumbukumbu, hatujui hata mchanganuo wa biashara unakuwaje. Lakini baada ya kupata hii fursa ya kuweza kuhudhuria mafunzo, tumeweza kujua jinsi gani ya kuweza kupangilia biashara zetu kwenye michanganuo, maana tunaweza tukachukua mikopo pia, lakini huwezi ukapata mikopo kama hujafanya mchanganuo wa biashara yako na biashara yako ikoje. Ehe, na utunzaji wa kumbukumbu pia vile vile unatusaidia tuweze kujua wapi tumetoka na wapi tunakwenda na nini tunafanya katika biashara zetu kwa kweli. Na hiyo pia inatusaidia kupanua biashara zetu kwa ukubwa, kwa sababu kuna mwingine kaanza na kidogo, ana kikubwa, hajui alikifikiaje kusema ukweli. Kwa hiyo kupitia haya mafunzo yametujengea kwanza uwezo wa kuweza kufikiria ni jinsi gani hela yako uweze jinsi ya kuweza kuibudget pesa yako na ni jinsi gani ya kuweza kuitumia ili kuweza kuendeleza vizuri zaidi biashara zako. Nafanya biashara mbili tofauti. Nafanya biashara ya samaki wabichi, nasafirisha kupeleka Dar es Salaam, nachukua oda, ina maana mtu akinipigia nataka kiasi fulani, mimi huwa natuma. Lakini vile vile nina kijiduka changu kidogo ambacho nafanya, nauza bites, maziwa, juisi. Ehe, na lengo langu kubwa na tamanio langu kubwa ni kitu ambacho nakitamani na kiko ndani ya moyo kusema kweli.
nikiwa kama kijana natamani mafanikio zaidi ya hayo.
Kwa jina naitwa Tatu, ni mwanafunzi wa mradi wa Event. Kwa mafunzo niliyopata leo, nimegundua kwamba kuna changamoto katika biashara yangu. Ina maana kuna kuweka na kutoa, kuna kujua mauzo, kujua yaani kuna changamoto nyingi ambazo nilizokuwa sizijui, ila sasa hivi nimegundua kwamba mafunzo niliyopewa yanaweza yakanisaidia na yanaweza yakanitoa vizuri kwenye biashara yangu. Pili, naishukuru kampuni ya Shungimbili kutuwezesha kutuletea walimu, kutuwezesha vijana ili tuwe vizuri na tufanye biashara zetu vizuri na kujua jinsi ya biashara inatakiwa iwe vipi. Nashukuru kwa hilo na kutuletea madam aliye mzuri, aliye muelewa na aliye serious katika kazi zake.
Kwa jina naitwa Mary Bryson Munuo, kwa wengi wananifahamu kama kwa jina la Manka. Mimi ni mfanyabiashara wa kuuza vitu vidogo vidogo vya kula kama mishikaki, kachori, natengeneza juisi, nadhani wengi wao wanaifahamu. Ila kwa mafunzo haya tuliyopewa hapa, mimi yameniangazia mwanga kidogo, maana yaani nilikuwa nilipokuja hapa Mafia, yani nilipokuwa nafanya biashara nilikuwa sijiamini kama ni sehemu ambapo nitakaa nitafanya biashara nikaona maendeleo, lakini namshukuru Mungu katika biashara zangu kujaribu kufanya fanya na mafunzo niliyopokea hapa yanaendelea na biashara zangu na malengo yangu kila kitu. Kwa hiyo nashukuru kwa wale plani haya mafunzo yametusaidia sisi kama vijana na wengine wote ambao wenye nia kuingia kwenye biashara ndogo ndogo kama sie watapata nao mwamko wa kufanya biashara na kuendelea maisha yao.
Kwa majina naitwa Hafizu Saidi Amadi. Tupo eneo la kijiji cha Kilindoni, kata Kilindoni, kwenye ukumbi wa Caritas. Tupo hapa kwa niaba kwa ajili ya kupata mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana. Pia tunashukuru mradi wa Thanda umetuona kama vijana, umetuletea fursa mbalimbali. Fursa mojawapo ni ujasiriamali, na tumejifunza vitu vingi ikiwemo namna gani ya kutambua fursa zilizopo hapa Mafia. Fursa hizo ni kama fursa za uvuvi, fursa za kilimo, fursa za utalii. Kama vijana tumenufaika kupata kujua hizi fursa namna gani tunaweza kuzitumia, na pia tumefundishwa vitu tofauti tofauti, mfano namna gani tukapata masoko na namna gani njia ambazo tukazitumia kwenye kupata mtaji wa biashara.